To body for the gang, welcome to Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC niite mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswahili na kuwa vyedi zaidi. Sasa wanazengo bwana wameweza kuniletea faili la bidada Aunty Ezekiel pamoja na bidada WOLPER. Tunafahamu kwamba hawa watu wote ni wanatokea kwenye industry moja ya Bongo Movie, na kama tunavyofahamu sasa hivi WOLPER anajishughulisha na shughuli zake za uuzaji wa vitenge, lakini pia Aunty Ezekiel sasa hivi tunaona anaendelea na binge zake zile zile za uigizaji, na sasa hivi yupo kwenye tamthilia ya Mama Kimbo, na tamthilia hii bwana ina trendi sana, au sio bwana? Kama bado hujaifuatilia basi jaribu kuifuatilia, alafu utaona utamu wake. Sasa wanazengo bwana wameniletea ile faili mezani, wakaniambia bwana, sasa hivi kuna bifu zito ambalo linaloendelea kati ya hao watu wawili. Nikauliza kuna nini tena? Wakaniambia kwamba inavyosemekana bidada Aunty Ezekiel anadaiwa na WOLPER na imefikia hatua mpaka watu wanataka kupelekana TAKUKURU. Nikauliza kweli? Wakaniambia wakanithibitishia bwana na voice zao ambazo wameweza kuzipata. Hawa watu wawili kama walikuwa wanajibishana hivi. Hebu tuzisikilize kwanza hizi voice.
Mpumbavu, tapeli mkubwa! Hebu lipa hela za watu bwana.
Kwani kudaiwa anadaiwa serikali sembuse sisi. Wewe sema unaenda TAKUKURU, mwambie mtu wako wa TAKUKURU aje atukamate.
Sasa hizo ndo voice ambazo zimeweza kupatikana. Hapo kuna voice ya WOLPER na voice ya Aunty Ezekiel. Kama ulivyosikia, WOLPER anasema kwamba Aunty ni tapeli, lakini pia Aunty anasema kwamba inadaiwa serikali sembuse yeye bwana. Na WOLPER alisema kwamba anataka kumpeleka Aunty TAKUKURU. Kwa hiyo Aunty anasema kwamba anasubiri huyo mtu wa TAKUKURU aje amkamate. Sasa kama unavyoona sasa ili bifu limekuwa kwamba bifu bifuni, au sio bwana? Sasa mimi nimeamua kuwatafuta wahusika wenyewe, Aunty pamoja na WOLPER. Niliamua kumtafuta Aunty kwa njia ya simu, lakini pia simu yake ikawa haipatikani. Nikaamua nimtafute baba watoto wake Kusa, simu yake naye ikawa haipatikani. Lakini pia nikaamua nimtafute yule ambaye anadai sasa, ambaye ni WOLPER. Sasa WOLPER baada ya kumtafuta halikuwa na haya ya kusema. WOLPER huyo hapa.
Halo?
Hello, mambo.
Safi, karibu.
Asante, naongea na WOLPER mwenyewe.
Au sio karibu, karibu.
Asante sana. Sasa nilikuwa nahitaji vitenge.
Kwenye WhatsApp.
Na
Hata kama unahitaji vitenge umechagua au
nimeona tu kwenye mtandao, nimepita kwenye peji yako pale nikaona unauzauza vitenge, nikasema la ngoja nimpigie huyu mwanamke nimuulize hivi vitenge vinauzwa bei gani?
30,000. Au mtumie kwenye WhatsApp vitenge unavyovitaka, afu watakutumia hapa dukani.
Oh. Sawa. Lakini nazungumza na mwenyewe mwenye duka WOLPER. Sasa WOLPER, tukiachana na issue za vitenge sasa, hebu tuzungumze kitu serious kwamba kuna maneno ambayo yanaendelea ama inavyosemekana kwamba wewe unamdai Aunty na unataka kumpeleka TAKUKURU. Je, ni kwa nini? Kwa sababu wewe na Aunty mlikuwa marafiki, na kwa nini umeamua unataka kumpeleka TAKUKURU WOLPER? Hello? WOLPER? Hello? WOLPER, nataka ninunue vitenge bwana. Wanazengo mtanikausha damu. Sasa WOLPER kama amekimbia kwenye line hivi. Sasa sijafahamu hataki kuizungumzia hii issue au ni aje, ila hicho ndo kinachoendelea sasa hivi kati ya Aunty Ezekiel pamoja na bidada WOLPER. Kuna bifu zito ambalo linaloendelea kama ulivyozisikia zile voice, ila WOLPER yeye mwenyewe nahisi kwamba hajataka kufunguka zaidi, ila wanazengo sijafahamu zile voice wamezipata wapi na vitu kama hizo. Ila unaweza ku drop your comment kule YouTube ukaniambia kwamba una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii kesi ambayo inaendelea. Ila usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la BonaTV. On the MRC nilikuwa Vida Mswazi, Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini. Aye.